Well, mambo yako yako vipi? Karibu basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kabisa kwamba nimekuletea kitu kizuri na kitamu, na wewe mwenyewe kama unavyojua huwa sibwagi. Anyway, lengo langu ni kushirikisha tu baadhi ya mambo na tuweze kujadiliana hapa kwamba lilikuwaje, linakuwaje na litaendelea kuwaje. Karibu basi, na kama kawaida kitu kilichonisogeza hapa right now ni kuhusiana na Wema Sepetu. Watu wataanza kusema Wema Sepetu tena, na kama unavyojua ukimtaja Wema Sepetu hauwezi ukaacha tena kutaja jina la Diamond kwa sababu ya mambo fulani. Well, hope utakumbuka kwamba nilisha kusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu kwamba alitoa ile amsha amsha, yani ile alitoa amsha amsha baada ya kutangaza kwamba kwenye kipindi chake this week kwamba kuna mgeni wake atakayekuwa kwenye kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu ni kutoka WCB. Watu tukahaa sana kutafuta majibu kwa sababu yeye alitupa kama changamoto fulani vya uchemsha bongo fulani vya kitu fulani vya kipo kwenye mabano. Sisi tukaumiza sana vichwa, watu wengi sana wakahisi huenda ni Diamond au huenda ni Zuchu. Yani comment nyingi sana zilikujia hapo, lakini kumbe wala si Diamond wala si Zuchu. Guess who? Ni Lava Lava bana, ndo alikuwa kwenye pindi lile siku ile ya Jumatano. Na huyu Wema Sepetu. Na kama unavyojua ni kipindi ambacho wanazungumza vitu vingi sana. Wema huwa anazungumza vitu vingi sana na wageni wake. Kinakuwa ni kipindi ambacho huwa akichoshwa wala kuboi wala kuboa katika kukitazama. Ni kipindi ambacho huwa kizuri sana kwa sababu mastori, mautani utani, sababu watu wanakuwa kama ni washikaji tu wanazungumza huku anapika na vitu vingine kama hivyo, kikiiva wanakula wenyewe, kipindi linakuwa linaisha. Unajua, kwa ni idea nzuri sana hiki kipindi. Anyway, nisiongee sana, kama unataka kucheki vizuri nenda kwenye Wema Herb utaikuta issue nzima. Sasa baada, kama unavyojua, Lava Lava na huyu Wema ni watu ambao kama washikaji fulani hivi na wana utani. Alafu mimi sikujua kama wana utani kiasi hiki, ila nimekuja kudhihirisha katika ile pindi ambalo walikuwa wote. Lava Lava ni mtu ambaye amejiachia sana katika kuzungumza na Wema, alafu alikuwa anambana kwenye yale maswali yale yale ambayo watu wengi sana huwa tunatafuta majibu sana, ambayo watu wengi sana tunatamani hata Wema aendelee tu kuzungumzia, yani siku zote ayazungumzie bana. Alikuwa anambana sana kwenye habari za kuolewa, habari za mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Na Wema amepata kufungukia baadhi ya vitu ambavyo ameona ni sahihi kuviexpose ama kuviweka wazi. Unajua bana, hata kama ni mgeni wako kwa kuuliza vitu kama hivyo, so vingine havifai kujibu au vingine havina maana kujibu kwa wakati ule, na sio wengine wajue. Kwa muda mwingine unavunga, lakini ukiona hiki kinapaswa kujibu basi unajibu. Sasa vitu vingi sana ambavyo ameulizwa, na mojawapo ambalo hata mimi nikasema ha, kumbe ilikuwa hivi, na kufikiri kwamba huenda Wema Sepetu bado ana vitu vingi sana moyoni mwake kuhusu Diamond, na huenda yani hawezi akaacha kumkumbuka kwa sababu ya mikasa mikasa au vitu fulani hivi ambavyo amevipitia katika mahusiano yake na Diamond, kitu ambacho mimi sikuwa nikikifahamu kwa kweli, na huenda hata wewe au kuwa ukikifahamu. Of course pale alipoulizwa na Lava Lava ni kitu gani ambacho anakijutia zaidi katika safari yake ya mahusiano, kwamba hata akikaa hivi akifikiria kwamba ile moment ilivyokuwa anaumia sana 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 na kujutia. Wewe mwenyewe unaelewa kujutia huwa ina maana gani, unajua. Sasa Wema akajibu na kusema anajutia sana kuachana na Diamond kwa sababu anasema kabla hajaingia kwenye mahusiano na Dai alikuwa na mwanaume fulani hivi, jamaa fulani ambaye alikuwa very serious, alikuwa kama golden angel wake, yani alikuwa ni kila kitu kwake, yani kama jicho lake, yani alikuwa kama jicho kwake, yani kila kitu kwake. Ila ndo hivyo bana, wana sielewi na ilikuwaje. Mtu watu huenda alikuwa na mapenzi ya dhati, sema yeye alipotokea Diamond tena kumdanganya danganya, akajikuta tu anamwacha huyo jamaa ambaye alikuwa na msimamo kweli, alikuwa serious kweli, anampenda kweli Wema, akamwacha huyo jamaa kwa ajili ya Diamond, unajua. Alafu mwisho wa siku Diamond naye akaanza mbombo zake hivyo, yani akaja akamwacha Wema Sepetu. Kwa unajua, yani nafikia kipindi mpaka Wema Sepetu naelekea anatamani sana kurudi kwa yule jamaa, sema ndo hivyo, kama unavyoona mahusiano ya Wema Sepetu na Diamond yalienda muda mrefu sana. Kwa hiyo huenda yule jamaa mwenyewe alisubiri akaona ya nini, wapo wanaonitaka, ngoja ni move on na mahusiano mengine, na ndo maana Wema alishindwa tena kunanilia kule. Alafu isitoshe ni kosa lake yeye Wema Sepetu, unajua yani hapo ni kitu ambacho da, kusema kweli katika kukisamee inabidi ujifikirie mara mbili mbili, hivi nawezaje kumsamee huyu mtu? Je, nikimsamee hapa si anaweza tena akaninanilia akanizingua tena huko huko mbeleni? Kwa bora tu niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo issue ndio iko hivyo bana. Kumbe kabla Ya kudate na Diamond, I mean Wema Sepetu alikuwa na jamaa mwingine ambaye alikuwa na mshikaji mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano, na alikuwa na mahusiano very serious na walikuwa wanapendana mno. Sema akajikuta tu vile namna gani vipi, unajua upendo jinsi unavyokuaga kwamba akamtamani na kumpenda Diamond hivyo, yani akaamua kumwacha yule, akaenda kwa Diamond Platnumz akidhani kwamba hapo ndo utakuwa mwisho wake, atakuwa kafika na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo hivyo Diamond naye akaja akamwacha. Of course ni jambo ambalo kusema kweli ni la kujutia. Alafu katika issue kama hiyo, katika kesi kama hii, ni ngumu sana kumsahau huyo mtu aliyekuumiza au huyo mtu ambaye amekufanya ujutie mpaka sasa hivi, kwa sababu kumbe tunavyoongea hivi, huenda Wema ange focus na huyo jamaa wake, yani wangeendelea na mahusiano yao. Wema sasa hivi angekuwa mbali sana, wala hizi skendo hizi zinazoendelea kuhusu yeye tusingezisikia, kwa sababu huyo jamaa inaelekea angemtuliza, lakini hata kama asingemtuliza bali tusingeweza kusikia yani haya mambo ambayo yani unajua, kwa sababu unajua mwisho wa kitu ndo mwanzo wa kitu kingine ambacho unazidi kuzungumziwa au unakuwa unafungua kama ukurasa mwingine, na ndio hivyo. Na maana kama Wema angeendelea na yule jamaa kule, wala issue za Diamond tusingezisikia kwenye maisha ya Wema, unajua, na hata kama zingekuja basi sio kwa staili hii, lakini ndio hivyo bana. Kumbe jamaa, da jamani, Wema wewe una dhambi. Anyway, ndio hivyo, ni jambo ambalo Wema amezungumza baada ya Lavalava kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho unakijutia sana katika maisha yako, unaona. Kwa hii ni dhahiri kwamba Wema anampenda sana Diamond Platnumz, ila tu ndo vile kwamba alikuja jamaa akamwacha, lakini bado moyo wake, kwa sababu mtu mpaka kutoka kwa mtu mwingine ambaye hamkuwahi kugombana, mlikuwa naye sawa tu, alafu ukatoka ukaenda kwa mtu mwingine, yaani huo ni upendo wa dhati. Unajua kumwacha mtu kwa ajili ya mtu, yani kuacha kitu kwa ajili ya kitu ni upendo fulani hivi wa aina yake, kwamba unaamini kwamba kule nitapata hiki, lakini unampenda pia. Ina maana kule alipokuwa kule alikuwa hampendi yule jamaa kama alivyompenda Diamond. Ina maana hii ndio maana yake, na hiki kitu kitazidi sana kupiga makelele kwenye moyo wa Wema au kwenye brain ya Wema, kwa sababu bado kipo moyoni mwake. Yaani huyu Diamond bado kabisa kabisa, kwa story hii ambayo ametupa, aisee, mimi nahisi kama kuna kitu ambacho kina, yaani bado Wema anampenda, na ndio maana hata kwenye baadhi ya comment au mambo yake mengi akizungumzia kuhusu Diamond anazungumzia kwa engo fulani hivi ambao unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kipo. Unaona mpaka kipindi cha kati watu walijua kwamba hawa watu wamerudiana, kumbe sio, ni yale tu mapenzi ambayo yako kwa Wema na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue ndo iko hivi bana, lakini Lavalava alimbana sana kwa upande wa lile swali la kwamba hivi kwa nini haujaolewa mpaka sasa hivi, alafu wewe kusema kweli Wema ni ukimtazama hivyo huwezi ukakadiria age yake, kwa sababu ni mtu ambaye unajua ni mtu ambaye wa kawaida sana, lakini Wema ni mtu ambaye ana age kubwa sana. Yani ina maana ingekuwa ni mdada mwingine tu tayari sasa hivi kashaingia kwenye ulimwengu wa ndoa, angekuwa tayari kashaolewa na ana familia yake, lakini ndio hivyo tunaona kabisa hajaolewa mpaka sasa hivi na ni mkongwe kabisa, ni mwenye umri kama sio 30 basi anaweza akawa tena 31 au 32 au anacheza kwenye 30 30, lakini kwenye 20 20 huku hayupo kabisa, huku ameshaachia kina Lulu na kina Hamisa, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni mtu mkubwa sana ambaye angestahili kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo Lavalava alimuuliza hilo swali kwamba inakuaje bana haujaolewa mpaka sasa hivi, na maana wanaume kweli hawapo, na kama ukishakuwa star bana, watu wengi sana ambao yaani watu wengi sana wewe mwenyewe ukitaka kuwa uko leo ukishakuwa yani ukiwa star ukiwa famous yani unaweza tu ukajichagulia hata wangapi kuingiza ndani, ila tu issue na mata pale, je, yani ile kufa, yani ile kupata ile chaguo la moyo wako kwamba huyu kweli nimempenda ndo ni moyo au niolewe naye na vitu vingine kama hivyo, ndo huwa ipo ngumu na ndo kitu ambacho huwa kinasubirisha watu wengi sana kwa habari ya kuingia kwenye ndoa. Yaani wewe akasema unajua kitu, unajua unapozungumzia ndoa sio kitu cha kufumba macho na kufumbua. Habari ya kufumba macho na kufumbua na miaka yote hiyo according to Lavalava. Anyway, sijui mtazamo wako nini, lakini habari kubwa ndio hivyo bana. Wema anajutia sana pale ambapo alifanya lile kosa kubwa sana ambalo halitolisahau katika maisha yake, naelekea kwamba yani aliamua kumwacha kipenzi chake cha dhati kabisa ambao walikuwa wanapendana na walifanya mengi, alikuwa na mahusiano serious, alikuwa ni kila kitu kwake kama jicho kwake, alafu akaenda kwa Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku Diamond akamfanyia figisu figisu hizo ambazo ni historia mpaka sasa hivi. Kwa ni kitu ambacho anajutia sana. Sasa kwa story hii wewe unahisi Wema bado yani Wema hamfeel kweli Diamond mpaka hivi sasa, yani ni kwamba amesha move on, kwamba yani ni kwamba vile kutokana na hii story. Je, unahisi kile ambacho nafikiria mimi au wewe ni kitu gani ambacho unahisi kuhusiana na hii issue ambayo amesema Wema Sepetu? Anyway, nakupa kura kutoka comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.